Katika miji na majiji kote nchini Ukraine, mazishi ya kijeshi sasa yanatokea kila siku. Vikosi vya nchi hiyo, wanajeshi wake, wanamaji na wa anga wamekuwa wakishirikiana na wanaojitolea wanaume na wanawake ambao wiki 3 zilizopita hawakuwahi kushika silaha, lakini sasa wanapigana na kufa wakitetea ardhi yao. Mwandishi wa BBC Fergal Keane ametutumia taarifa kutoka Lviv anayo kama inavyosimuliwa na Chama Omar Matata.
Waliokufa wanarejeshwa nyumbani mbali na uwanja wa vita. Leo hii walimzika Dmytro Kabakov, umri wake miaka 59, Andriy Stefashin, umri wake miaka 40, Taras Didukh, umri wake miaka 25.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас,
Kwa mshikamano wa makundi yote haya,
і вічні. Амінь.
huzuni hii ni ya upweke.
Ті, що надіються на Тебе, мати незаходячого сонця, Богородителько, благаємо.
Kila hasara ni ya binafsi,
Бога, що упокоїв
kwa familia,
рабів, де спочивають праведних духи, яко є наслідниками божественних благ в оселях
kwa makomrade. Ni desturi hapa inapowezekana kufungua majeneza
вічною.
ili kuweza kuwagusa kwa mara ya mwisho baada ya kifo.
Пам'ять вічная, зі святими упокой.
Wa Ukraine waliokufa katika vita hivi ni wanajeshi wa kudumu, wa akiba na wale walioandikishwa kwa nguvu. Andriy Stefashin alikuwa mwanajeshi wa kudumu, alioa na ana mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3. Jaroslav ni rafiki tangu walipokuwa pamoja shirika la reli.
Пішов десь, підтримав відносини, тобто десь зустрічалися, спілкувалися.
Tulikuwa tukisalimiana, tulizungumza. Alikuwa mtu mzuri sana. Mungu anatuchukulia mtu aliye bora zaidi.
Watu hawa walikuwa na mipango. Taras Didukh alikuwa na rafiki yake wa kike. Alikuwa baba wa ubatizo wa binti ya rafiki yake na mtoto pekee wa mama yake.
Крім нас, так як от є.
Alikuwa jasiri, alisema, mama, nani atakulinda kama sio mimi? Najua alivyokuwa. Siwezi kumsifu mwanangu, lakini kwangu mimi alikuwa bora kuliko wote.
Mama mtu akiomboleza mwanaye aliyekufa. Vita ni hadithi ya milele. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Beryl Lombani na nitakuletea taarifa zaidi baada ya mapumziko. Urusi inaendelea kuishambulia miji ya Ukraine kwa mabomu licha ya kufanyika kwa duru nyingine ya mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine. Maafisa katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv wanasema watu wawili walikufa wakati kombora lililopiga jengo la makazi ya watu. Wanasema muda mfupi baadaye kombora lingine likapiga shule ya chekechea katika mji wa karibu wa Chuguev na kuua kijana wa miaka 15. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa. Mamlaka zinasema uwanja wa ndege wa Antonov kaskazini mwa Kiev umeshambuliwa. Ni uwanja muhimu wa kimataifa wa kusafirishia mizigo na pia ni kituo muhimu cha kijeshi. Jitihada za kidiplomasia za kukomesha mapigano zimeanza tena katika duru ya 4 ya mazungumzo. Bwana Zelensky amesema ujumbe wake unataka kupanga mazungumzo ya moja kwa moja baina yake na Vladimir Putin, mkutano aliosema ana uhakika kuwa watu wanaosubiri.
Щоденно у відеоформаті говорять представники
Wawakilishi wa wajumbe wa nchi zetu wanazungumza kwa video kila siku. Ujumbe wetu una kazi dhahir kuhakikisha mkutano wa marais, mkutano ambao nina hakika watu wanaosubiri ufanyike.
нашої делегації. Завдання чітке – проводити зустріч була зустріч президентів, зустріч, яку, я впевнений, очікують люди.
Ni wazi hii ni ngumu, njia ngumu, lakini njia hii inahitajika, na lengo letu ni kwa Ukraine kupata matokeo ya lazima katika harakati, katika mazungumzo haya.
Зрозуміло, що це складна історія, тяжкий шлях, але шлях потрібний. І наша мета у цій боротьбі, у цій переговорній.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu imethibitisha watu wasiopungua 636 raia ikiwa pamoja na watoto 46 wameuawa katika mapigano haya hadi sasa. Wanasema idadi kamili ya vifo inaelekea ni kuwa ya juu zaidi, kwani habari zinachelewa kufika kwenye maeneo yanayoshambuliwa. Shirika la Msalaba Mwekundu linaita hali hii mkanganyiko mkubwa. Ukraine inajaribu kuwahamisha raia waliokwama kupitia njia zilizopangwa hii leo. Hizi ni picha za maangamizi ya jiji la Mariupol, na mamlaka huko zinasema magari ya kuwahamisha watu yameondoka katika jiji hilo. Inadhaniwa kuwa zaidi ya magari 100 ya jiji hilo yanayobeba raia yamo katika msururu mrefu. Jiji hilo limekuwa likishambuliwa mfululizo na watu wanaishiwa chakula, maji na dawa. Kombora la Urusi katika kituo cha kijeshi cha Ukraine karibu na mpaka na Poland jana liliwaua watu 35 na kuwajeruhi wengi. Poland ni mwanachama wa NATO na inasema shambulio hilo lilikuwa la uchokozi mkubwa, huku maafisa kadhaa wa Marekani ambao hawakutajwa majina wameyaambia mashirika mengi ya habari kuwa tangu kuivamia Ukraine, Urusi imeiomba China msaada wa vifaa vya kijeshi na misaada. Ubalozi wa China nchini Marekani hauna habari yoyote kuhusu ombi hilo. Ukraine inasema wanajeshi 1,300 wameuawa tangu ivamiwe na Urusi siku 18 zilizopita.